Haleluya.
Amen.
Amina. Jina langu naitwa Margaret Kamugisha. Sasa tunaenda kuanza somo. Somo letu linaitwa Kubebeana Mizigo, kipengele cha kuombeana. Kubebeana mizigo, kipengele cha kuombeana. Kubebeana mizigo, kipengele cha kuombeana. Tutakapotoka hapo ndicho tutakachoingia nacho kwenye somo la wakfu. Amina.
Amen.
Ninatamani mtu yote anayetaka kuondoka asiondoke mpaka tumalize. Kusudi wewe umepata kitu, kwa sababu kule mwisho tutafanya jambo ambalo tunalihitaji na litatuingiza kwenye somo la wakfu. Hatuwezi kumweka mtu wakfu na kuweka madhabahu wakfu wakati hatoshei. Utapigwa na utashindwa kuihudumia madhabahu. Neno tunalosimama nalo la kuanzia ni Petro wa kwanza sura ya 3. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9. Nasoma kwa jina la Yesu. Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitikivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa, ili mrithi baraka.
Amen.
Somo hili linafundishwa hasa kwa kanisa la mahali pamoja. Sema kanisa la mahali pamoja.
Kanisa la mahali pamoja.
Naomba tuseme kwa nguvu, kanisa la mahali pamoja.
Kanisa la mahali pamoja.
Lakini hasa jipya kama tulivyo hapa, hasa ambalo ni jipya. Na tumekiita ni kipengele cha kubebeana mizigo, sehemu ya kuombeana.
Amen.
Yako mambo mengi katika kubebeana mizigo, lakini tunataka tuweke nguvu kwenye eneo la kuombeana.
Amen.
Tunataka tuangalie mambo ya msingi ili kushirikiana hasa katika roho.
Amen. Amen.
Mambo ya msingi ili kushirikiana katika roho. Niweze kujua kwamba Jessica yule huduma yake ni mtume, hata kama sijamwambia, nitumie muda kumtengeneza katika ulimwengu wa roho, asimame katika huduma yake.
Amen.
Niweze kujua kwamba huduma ya Juliet ilitakiwa isimame, lakini hana nidhamu kwao.
Amen.
Nimtengeneze katika maombi, hata kama sijaongea naye, Juliet asimame.
Amen.
Tuweze kuhudumiana katika roho. Vitu vya kuhudumiana ni vingi, lakini tunasema habari kuombeana, kutengenezana, kuomba kwa ajili ya wengine.
Amen. Amen.
Niweze kujua kwamba huyu dada ana mzigo pale kwao, wanamsonga. Tutaona mistari ya Biblia, lakini wale wanaomsonga wana sababu fulani. Niitafute katika roho, niitengue hiyo sababu, na huyu dada aweze kusimama.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Biblia inasemaje juu ya kuombeana? Twende kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii.
Amen. Kuponywa ni mambo mengi. Biblia haijataja ni jambo lipi. Yawezekana ni dhiki unayopita. Inawezekana huna ufunuo fulani, mimi ninao. Nikisimama na huo mstari nikaomba, wewe unafunguliwa. Haleluya.
Amen.
Si jambo la kusema nije nikuimize kwa mkono, kwa mguu. Si jambo la kusema nije nilale kwenu ili usiku usivamiwe. Lakini rohoni nimeweza kuona. Na watu wakiombeana ndipo Mungu ataleta funuo hapa juu ya ndugu yako, juu ya jirani yako.
Amen.
Ndipo tutaona vile vipawa na karama vinafanya kazi, kwa sababu tunategemezana.
Amen. Yes.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo kuombeana ili tuponywe katika mengi, ndivyo Biblia inavyosema. Tuponywe katika mengi, ni mengi.
Amen.
Naomba tuangalie Wagalatia sura ya 6 mstari wa 2.
Chukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Mstari wa 2 huo tumesoma. Yakobo ameita ni kuponywa katika mambo mengi ambayo hajayataja. Lakini Wagalatia wanaambiwa na Mtume Paulo, Wachukuliane mizigo.
Yes.
Inayoitwa mizigo ndio ambayo Yakobo anasema watu waponywe.
Yes. Amen.
Tuko pamoja wapendwa?
Amen.
Kinachoitwa mizigo ndio ambavyo vinatajwa kwamba tuponywe.
Yes.
Sasa Biblia inatuagiza tuchukuliane mizigo.
Amen.
Asiwepo mtu katikati yetu ana mzigo mkubwa, alafu wengine wameshika kamfuko kale ka kubeba chapati tano mwepesi.
Amen.
Kama tukibalansi, tubebeane mizigo katika jina la Yesu.
Amen.
Na mizigo hii sio kuleteana nguo tu, lakini katika roho, kama liko jaribu mbele zito kwa mtu, atokee mtu hapa, tumeunganishwa katika roho, uweze kuona jambo la mtu mwingine.
Amen.
Biblia inasema mchukuliane mizigo na kutimiza hivyo sheria ya Kristo. Jambo jingine la kuangalia kwenye huu mstari, sheria ya Kristo aliye ndani yetu. Kristo aliye ndani yetu anatuagiza tuchukuliane mizigo. Amina.
Amen.
Hebu tuone mifano. Tuone mifano ya watu waliowahi kuchukuliana mizigo. Mifano, sema mifano.
Mifano.
Tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4. Matendo ya Mitume sura ya 4 kuanzia mstari wa 23. Naomba nikutangulie. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, sema watu wao.
Watu wao.
Wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee.
Amen.
Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo, wanaosoma
Moja.
kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vyote na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako. Kiendelea mstari wa 27. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao. Sikiliza maombi ya watu hawa. Yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako moja kuponya, mbili ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumuomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika mistari hiyo tunaona mstari wa 23, walienda kwa watu wao.
Amen.
Walienda kwa watu gani?
Wow.
Maana yake lazima uwe na watu wako. Yamkini katika kuhubiri kwao wakina Petro kulikuwa na watu wengi walishaokoka.
Amen.
Ukirudi nyuma pale kidogo, walishaokoka watu 3,000.
Amen.
Lakini Petro walikuwa na watu wao.
Amen.
Lazima uwe na watu wako wanaokuelewa, wanaokutafsiri, wanaokujua katika ulimwengu wa roho.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Yaani huyu mtu ni mzoefu wako.
Yes.
Anajua nguvu yako, anajua udhaifu wako, anajua yaliyopungua kwako.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakutafuti tafuti, yani akinasa tap anakujua.
Amen.
Hawa ndio watu wao. Katika ule mstari wa 24 neno la Mungu linasema, nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja. Yaani hawa watu wako wakapaza sauti kwa moyo mmoja, wakalichukua kwa mzigo lile jambo.
Amen.
Katika ule mstari wa 25 ambao niliuruka, waliposema ulisema kwa neno kwa kinywa cha mtumishi wako Daudi, walikwoti mistari ya Biblia. Yaani hawa watu wako sio wazembe, sio wanaoomba kwa kukariri. Wanajua kuomba rohoni na wanajua kuomba kwa akili kama Paulo anavyoelekeza. Sio watu waliozoea ulokole, ni watu wanaojua cha kufanya. Sema watu wanaojua cha kufanya.
Amen. Watu wanaojua cha kufanya.
Maana yake utawaombea pia wasimame, kwa sababu kusimama kwao watakutegemeza wewe.
Yes. Amen.
Haleluya. Hata wewe unapowaombea unaombea timu yako.
Amen.
Timu ikiimarika, maana yake mmekuwa imara wengi.
Amen.
Kwa hiyo wana neno. Lakini angalia mstari wa 29. 29.
Biblia inasema basi sasa Bwana yaangalie, angalia wanavyoweka mtiririko wa maombi. Kuna mtu anaenda kuomba, tunasema tuombe hapa, yeye anasema Baba, katika jina la Yesu tusaidie, Baba tusaidie, Baba akusaidie nini? Taja unachotaka Mungu afanye.
Amen.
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 Hawa watu wanaweka wazi mahitaji yao, wanasema yaangalie matisho yao ukawajalie. Manake walikuwa wamewatisha. Ungesoma kuanzia sura ya 4 kule mwanzo, waliwatisha wakawaambia msinene tena kwa jina hili.
Amen. Amen.
Petro akasema tuwatii ninyi au tumtii Mungu?
Amen.
Sasa baada ya pale wakamfunga Petro,
Mm.
wakawazuia hapa hapa, wanawazuia kule mbele, wanakuja kumfunga Petro.
Mm.
Tutaona anasema yaangalie matisho yao ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri.
Amen.
Sio tu ili mradi kusema, waliseme kwa ujasiri.
Amen.
Wanaomba ombi ambalo wanaweza wakapima matokeo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa tuone matokeo katika mstari wa 29, 31. Mstari wa 31, matokeo ya maombi yao. Hata walipokwisha kumuomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa. Jambo la kwanza lilitokea, pakatikiswa. Alafu jambo la pili, wote wakajaa Roho Mtakatifu. Kwa sababu ujasiri umefichwa katika Roho Mtakatifu. Tunapoombeana hatufundishani staili za kuimba. Tunapoombeana hatufundishani jinsi ya kuomba tumenyanyua mikono au kupiga magoti au kuongea taratibu au kusema ameni na amina.
Amen.
Tunatafuta hazina za rohoni. Mtu aimarike rohoni. Akiimarika rohoni, huku mwilini atakuwa matokeo. Amina, kanisa la Mungu.
Amen.
Tunamwangalia Bwana, hatuombi ili kupitisha muda. Tunataka matokeo. Biblia inasema jambo walilolitaja katika yale maombi yao, maana walisema walinene neno lako kwa ujasiri. Biblia inasema wakanena neno la Mungu kwa ujasiri, wakapokea majibu yao. Sitasoma huu mstari katika Mathayo 18 mstari wa 19 na 20. Biblia inasema wawili wenu watakapopatana, kwanza wakikusanyika kwa jina langu, mimi nipo hapo katikati yao. Na wakipatana, sema kupatana, wakaomba neno lolote, hilo nitalifanya ili Baba apate kutukuzwa katika Mwana.
Amen. Kupatana. Amen.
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 Kwa hiyo watu wako muivane, sio kwa kujua tu anavaa nguo ndefu kiasi gani. Tufahamiane rohoni. Hebu mwambie jirani yako tufahamiane.
Tufahamiane.
Mwambie jirani yako tufahamiane. Ndipo tutaweza kupigana, tutaweza kufanya kazi pamoja.
Tufahamiane. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mfano wa pili wa watu walioombeana katika Matendo hiyo hiyo 12.
Amen.
Matendo 12. Matendo 12 sura ya 12, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo. Jambo la kwanza, kanisa likashuhudia. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea kumshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyotiwa chachu. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Unajua, mstari wa 5, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Pale nataka uangalie neno juhudi.
Amen.
Sio kuomba ili mradi nishakuombea. Mtumishi mmoja hapa ametufundisha juzi juzi kabla ya Jumapili iliyopita, akasema kuna watu ni wepesi kusambaza maombi.
Mm.
Si jambo baya. Mtumishi niombee, mtumishi niombee. Mtumishi anazunguka, analipa na nauli, anatoka Mbezi. Si jambo baya, ni jambo zuri.
Amen.
Lakini akatuambia hao nao waambia, ana orodha ya watu 20 kama akiamua kuwaorodhesha. Wote wanasema niombee. Anapata muda kweli kukutaja? Kuwa na tabia na ratiba ya kuwa magotini wewe mwenyewe.
Mm.
Tengeneza ratiba ya kufunga.
Amen.
Tengeneza ratiba ya kuamka usiku kuomba.
Amen.
Pata masaa, jiwekee muda. Weka ratiba ya kusoma neno na kutafakari. Utafute uso wa Mungu.
Amen.
Usibabie babie.
Amen.
Fanya kabisa kwa kumaanisha, utaona matokeo katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Kama mtu mmoja anahitaji masaa 2 kwa mfano juu ya jambo lake, akawa na watu 20,
Amen.
Unafikiri atayapata kweli masaa 40? Hatayapata. Lakini watu wako, kwa sababu mtakuwa wachache, kwa sababu hili jambo uanzi upya, kwa sababu watakusukuma na wewe uombe.
Amen.
Amina.
Amen.
Utawaombea wengine.
Yes.
Ukienda katika ulimwengu wa roho tayari umejua pa kuanzia.
Amen.
Hauanzi kupotea, unatafuta pa kushika.
Amen.
Tayari unanasa, unajua cha kufanya, unafanya matumizi mazuri ya muda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na haya magereza yalikuwa halisi kama unavyoona gereza la leo, lakini maombi hayakuzuiliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia sasa matokeo katika mstari wa 7 mpaka wa 17. Naenda na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, mara malaika wa Bwana akasimama. Kule kanisa limeomba kwa juhudi.
Amen.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye. Nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata. Mara wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika. Twende mstari wa 12. Mstari wa 12. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu. Maana yake kwa watu wake, sema kwa watu wake.
Watu wake.
Akafika kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutanika humo wakiomba. Hawa walikuwa hawaongei umbea.
Amen.
Walikuwa wakiomba. Biblia inasema watu wengi walikuwa wamekutana, wanashindana na minyororo.
Amen.
Wanashindana na wafungaji waliowafunga.
Amen.
Wanashindana na kusudi la kuzuia injili isihubiriwe.
Amen.
Wanashindana na magonjwa yanayozuia watu wasihubiri.
Yes.
Wanashindana na anga la mfalme wa Uajemi anayemsema Danieli.
Amen.
Wanashindana na vizuizi, mvua inayozuia mikutano ya injili isifanyike.
Yes.
Wanashindana na shetani.
Amen.
Hawa watu walikuwa hawajakaa tu, walikuwa wakimsii Mungu, wakishindana na mapingamizi ya vitasa vifunguke, wakimtuma malaika.
Amen. Amen. Amen.
Ndipo Danieli anasema neno hili limekuja kwa amri ya walinzi.
Amen.
Wamefungua minyororo.
Yes.
Wamesema malango yafunguke.
Amen.
Wamebadilisha sheria.
Amen.
Hawa ni waombaji, sio waongeaji, sio wanaotumia muda wa maombi kukumbushana maombi.
Yes.
Kwa sababu wakikutana wote wanajua tuko wapi katika roho.
Amen. Amen.
Wanatembea na Bwana.
Amen.
Kutembea na Bwana sio kusudi ya kulinde Bwana ulilinde nyuma na pembeni na mbele. Kutembea na Bwana ni kwenda kwa maongozi yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 12 unasema wale watu walikuwa wamekutanika wakiomba. Mstari wa 16 unasema Petro akafuliza kugonga, maana yule kijakazi aliyefungua hakuamini. Biblia inasema akafuliza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia wakamuona, wakastaajabu. Tunakuita Petro katika jina la Yesu, toka katika gereza. Tunavunja magereza, tunajua ni matokeo ya kukataa rohoni, tunavunja mioyo yao, tunawatia nuru wakubali Injili, tunawafungua macho yao, tunataka masikio yao yasikie Injili katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Unaposema haya maneno, kitu kinatokea katika roho.
Amen.
Unapoagiza jambo lina, Mungu anataka utokee useme.
Yes. Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Tunaregeza vifungo, tunaregeza viuno vya wenye nguvu katika jina la Yesu.
Amen.
Nimeona mahali tunaenda kuhubiri watu wanakataa. Mnapoenda siku ya tatu wanatokea watu kama wawili. Nakumbuka hapa Same, watu wakalipuka mapepo kwenye hiyo nyumba. Hakuna jinsi ya kutoa yale mapepo, waliwakimbizia kwenye mkutano wa Injili. Lakini ni nyumba ile ile ya watu waliokuwa hawataki mkutano wa Injili ufanyike. Haleluya.
Amen.
Bwana anapigana vita kwa sababu anataka watu wote wafikirie toba.
Amen.
Anawatia akili kwa namna hiyo.
Amen.
Mahali pengine Elia alisema, Bwana uwatokee watu hawa, maana usipofanya wataendelea kuzuia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tuangalie mtu wa mwisho, watu waliowahi kuombeana. Uione kanuni ya kuombeana.
Amen.
Katika kitabu cha Danieli ile sura ya 2, Mfalme Nebukadreza alipoota ndoto. Danieli ile sura ya 2, Mfalme Nebukadreza alipoota ndoto ikamtatiza, akaita waaguzi Akaita wapiga ramli, akaita watu wa kumsaidia kuitafsiri ile ndoto, wakashindwa. Mtu mmoja akasema yuko na Danieli, akaletwa, akakuta mfalme amefura, amesema wauawe watu hawa kwa sababu wenye ufahamu lakini wameshindwa kutafsiri ndoto.
Amen.
Sasa utasoma kwa muda wako, kwa ajili ya muda hatutasoma mistari yote, lakini ile sura ya pili ule mstari kuanzia 17 na kutangulia kusoma kwa jina la Yesu. Nasoma mstari wa 17 na 18 tu.
Amen. Amen.
Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake. Maana ngoja nikwambie kidogo kabla ya kusoma.
Amen.
Alikuta mfalme anataka kuwaua wale watambuzi.
Amen.
Danieli akasema, mfalme usiwaue. Lakini nataka uone jinsi Danieli alivyotaka kushirikisha rafiki zake ili waombe.
Yes. Amen.
Amina.
Amen.
Haya, katika mstari wa 17 ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake. Hawa ni wale vijana waliobadilishwa majina, Shadrach, Meshach na Abednego.
Amen.
Akawashirikisha, akawapasha habari hao ndugu zake. Mstari wa 18, ili waombe, ili wafanye nini?
Ili waombe.
Ili waombe rehema kwa Bwana, kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wenye hekima wa Babeli. Unajua mstari wa 19, Danieli akafunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamuhimidi Mungu wa mbinguni. Danieli akafunguliwa ndoto. Kuna nguvu katika mapatano.
Amen.